2 years for something you didn't know about.
Yes.
Boyfriend yako umeniambia ulimtafuta ukamkosa.
Hata simu akazimanga.
So mara ya kwanza venye mliongea ukamwambia kuhusu hiyo kesi alisema aje?
Alisema yeye ajui hiyo makesi na hata ajui sijui alikuwa ameendea nini huko kwetu. Sasa akazima simu. Sasa mi nikaachwa tu kwa peke yangu.
Nani alimpigia simu?
Ni mimi nilimpigia simu.
Okay.
Nikamwambia kuliibiwa na ninaambiwa ni mimi nilikuwa nimeleta mgeni huku. Sasa akasema mimi hiyo mambo sijui na akazimanga simu kutafuta kwao haonekani.
Aje.
Sasa mimi ikabidi nishikwe ndio niende nieleze what happened. Mi nikasema mi sijui. Yeah.
Ndio sasa baadaye ukaenda ukaitikia kesi.
Nilienda nikaitikia tu kesi.
Ulifeel aje after umeitikia kesi? Juu I know in your mind maybe hukuwa una expect utafungwa miaka yenye ulifungwa.
Nilifeel yeah.
How was it after umeitikia kesi?
Sasa venye niliitikianga kesi, nilisema tu venye kutaenda kutaenda. Kama ni kufungwa, kama ni kuachiliwa, juu hakuna haja ati ushinde ati unaenda. Ukidhani ati anko wako atakuja kuondorea kesi, akuji. Mi nikasema tu acha nifungwe. Sasa kufungwa wakakaa huko. Sasa ilifika wakati nikaitwa huko ina prison. Kaambiwa, "Nancy, sasa umemaliza kifungo yako."
No, after two years.
Yes, yeah, after 2 years.
Before umeitikia kesi, wewe personally ulikuwa umepigia uncle simu?
Sikuwa nimempigia simu juu nasikia hata kijiji walikuwa namjaribu tu waondoe hiyo kesi, anakataa. Anamuuliza, na how comes unashukia ni huyu alichukua hiyo mbuzi? Ati nilisikia walionekana huku na mtu. Sabuzi ikaendewa jioni. Yeah. Mi hata sijui.